Simba kushuka dimbani hapo kesho mara baada ya kutoka kupoteza mchezo kunako Kariakoo Derby dhidi ya Young Africans. Watashuka dimbani dhidi ya Tanzania Prison, na kocha wa pande zote mbili pia ameweza kuzungumza kuelekea huo mchezo. Kocha Tanzania Prison ameweka wazi anawaheshimu Simba kwa sababu ni timu kubwa na timu ambayo ina wachezaji wakubwa, hivyo wamejipanga vyema zaidi kwenda kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama muhimu kunako huo mchezo. Lakini kwa upande wa Simba, kocha Fadlu Davids pia ameweza kufunguka na kusema kwamba wanawaheshimu Prison, wana timu nzuri, matokeo yanaonyesha sio rahisi kuwafunga hasa wakiwa nyumbani, lakini wameenda huko wakiwa na kazi ya kufanya na kazi yenyewe ni kuchukua alama tatu. Ni mechi ambayo wanatakiwa kushinda, ndo kitu ambacho kocha Fadlu Davids ameweza kukizungumza kwa upande wa wachezaji. Nahodha Mohamed Hussein kesho yeye amezungumza kwamba kesho watakuwa na mchezo mgumu dhidi ya Prison, na hasa wakiwa hapo Mbeya wamejiandaa vizuri kwenda kufanya vizuri, wamekuja Mbeya kupata alama tatu muhimu katika huo mchezo. Lakini pia Ahmed Ally, afisa habari wa Simba, amefunguka na kuweka wazi namna ambavyo kupoteza kwao mchezo mbele ya Young Africans kuliwanyong'onyesha kwa kiasi kikubwa, lakini bado wana nafasi ya kuendelea kupambana katika michezo mingine ambayo iko mbele na wanaendelea kujiimarisha vyema katika kikosi chao. Mambo ndo yako hivyo kuelekea mechi ya Tanzania Prison ambao kwa kiasi kikubwa huwa sio mechi rahisi wanapokutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wanatakiwa kuconcentrate na hii mechi ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa kwa upande wako. Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.